Nilivyokuambia Bwana Musa kwamba mimi nishaongea na shekhe wangu.
Naam.
Wiki zangu mbili tu mimi tayari nitakuwa shekhe mkubwa.
Sasa mimi nalokuambia, hakuna mtu katika ulimwengu huu ambaye anaweza akamaliza elimu ya dini ndani ya wiki moja.
Naam.
Hiyo ni ndoto.
Mimi na akili nyingi, nimeshaongea na shekhe wangu.
Hapana, hilo siwezi nikaliamini hilo.
Wiki mbili tu. Mimi lemba ku hamna atakayeniweza hapa.
Basi nafikiri hili ni swala la kuwauliza watu wenye elimu watutafsirie.
Naam. Naam.
Na shekhe yule pale.
Ala, shekhe. Mashaallah. Shekhe, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Vipi hali?
Alhamdulillah, hali yako shekhe?
Kheri, alhamdulillah.
Tunafurahi shekhe.
Kheri kabisa.
Vipi huko mlikotoka majumbani?
Ah, hatujambo alhamdulillah.
Naam.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini shekhe, huu mguu ulikuwa wa kwako shekhe?
Mbona unao wewe shekhe?
Naam. Tulikuwa tuna maswali kidogo tunajiuliza, ndio maana tumefurahi kukutana na wewe shekhe.
Naam, naam.
Huyu bwana anasema kwamba anaweza akamaliza elimu ya dunia nzima ndani ya wiki moja, lakini mimi nikawa nambishia.
Bwana Musa, sio nimesema hivyo. Mimi nimeongea na shekhe wangu, sawa bwana?
Naam.
Yaani nimeongea huko na shekhe wangu. Mimi kaniambia wiki hizi mbili, mimi naenda kusoma wiki mbili, mimi nikija hapa Tanzania nzima mimi shekhe.
Naam.
Lemba kubwa, kanzu kubwa, bakora kubwa, wiki mbili nitakuwa na elimu. Yaani Tanzania nzima na nje watanitambua kama mimi shekhe. Wiki hizi
Basi ni hayo shekhe.
Kwa wiki zako mbili taro.
nimeongea na shekhe wangu wiki zangu mbili.
Sasa sikiliza, nataka nikueleze kitu kimoja.
Naam.
Katika haya ambayo unayasema ni sawa katika jambo ambalo sisi huwa tunasema wad'u almiqlati fawqa an-nar wasamakat la tazalu fil ma.
Naam.
Ni sawa na kuchukua kikaango ukakiweka mafuta ukaweka jikoni, hali ya kuwa samaki anayekusudiwa kukaangwa katika kikaango hicho bado yuko baharini na hajulikani ni wakati gani atavuliwa.
Naam.
Ndio kitu ambacho nachokileta wewe, lakini nataka nikuambie ndani ya wiki moja au wiki mbili kupata ilmu ya dini, kwa hivyo unayofikiria kitu hicho sahau.
Sadaka.
Lan tanala alilma illa bisittatin saumbika an tafsiliha bibayanin dhakaun wa hirsun wa ijtihadun wa bulghatun wa suhbatu ustadhi wa tulu zamani. Huwezi kupata ilmu ndugu yangu isipokuwa lazima uambatane na mambo sita. Nitakueleza mambo muhimu sana. Huwezi kupata ilmu isipokuwa uambatane na mambo sita.
Naam.
Saumbika an tafsiliha bibayani, nami nitakueleza mambo haya kwa kuyabainisha ili ya kuingia vizuri akilini. Ukiyazingatia hayo mambo yatakwenda vizuri. Cha kwanza, dhakaun, lazima kwanza uwe na akili.
Naam.
Pili, wa hirsun, lazima uwe na pupa, upupie hiyo ilmu ambayo unakwenda kuisoma. Lakini cha tatu, wajtihadun, lazima uwe na jitihada kubwa katika kuiendea hiyo ilmu unakwenda kuisoma. Na jambo la nne, bulghatun, na kwenda deep kwa kina sana katika ilmu unayokwenda kuisoma.
Naam.
Ndio utasoma kwa wiki mbili kweli? Kama hilo halitoshi, wa suhbatu ustadhin, na kuambatana sana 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 na mwalimu. Wa tulu zamani, na upoteze muda mrefu sana katika kuchukua ilmu huku na kule. Kwa hiyo alokuambia unaweza kupata ilmu kwa wiki moja au wiki mbili, utakuwa shekhe mkubwa katika ardhi ya Tanzania na hata nje ya Tanzania, amekupoteza. Huwezi kupata ilmu katika mazingira kama haya. Na mashekhe design za namna hii ndio wanaotuharibia dini. Dini inakuwa na mashaka.
Hakika.
Tunasema nastatiu rasma zahra walakin aina nati birraiha. Tunaweza kuchora maua yakafanana na maua yaliyo hai, lakini tunawezaje kuleta harufu katika maua yaliyochorwa? Ukiyazingatia haya, maarifa utayapata. Salamu alaikum.
Nilikwambia kwamba hakuna mtu hata mmoja katika dunia hii ambaye anaweza akaisoma elimu ya dini katika wiki moja kisha akaweza kupata elimu ya ulimwengu mzima. Hiyo ni ndoto. Ndio maana ilikuwa nabishana na wewe sana, napigana vita. Kwa hiyo haya maneno aliyozungumza shekhe ndio maneno ambayo kwa mwanafunzi inatakiwa uwe ufate njia zile ili uweze kupata mafanikio. Nafikiri umemuelewa kwa kina. Basi inshallah.
Nilikuwa nataka niende Pemba lakini hali ya hewa naona kama sio nzuri kidogo. Alafu nikwambie kitu, juzi nimepita pale nikakutana na Sheikh Yusuf.
Naam. Naam.
Bwana yule jamaa bwana.
Unamzungumzia Sheikh Yusufu Mshindo Diwani, huyu shekhe wenu au mwingine?
Bwana
Maanake wakina Yusufu hapo wengi, kama namkusudia Sheikh Yusuf Mshindo Diwani na mjua mimi huyo, mimi habari zake sihitaji hata kuzisikia yani.
Sasa wewe kwa nini labda?
Katika watu ambao nisiowapenda katika maisha yangu na watu ambao naombea mabaya leo, yani Mungu kama ananisikia mimi, huyo bwana huyo.
Ngoja nikwambie. Kwanza yule cha kwanza mtu wa watu. Ana maarifa, ana elimu na pia ni mtu wa watu. Kinachokufanya wewe umchukie ni kitu gani?
Hicho cha kuwa mtu wa watu. Kila mtu wa watu yeye. Masala ya kusaidia watu, sijui masala ya kujifanya anajua akasoma yeye. Masala ya dini yeye.
Sababu nini? Unajua, ngoja nikwambie.
Kwa nini ajipendekeze kufanya hivyo?
Sikiliza kwanza, sikiliza.
Wanatibu?
Huwezi kumchukia mtu bila sababu, shehe.
Sababu ndo hizo.
Hiyo ni nafsi ya sheitani. Lazima umchukie mtu kwa sababu maalum.
Kuna mashehe wengi hapa na kuna wengine mpaka wamekufa kwa elimu zao. Na elimu zao kabisa na mavitabu yapo, na kama nabisha mimi nitakuonyesha. Sio Yusufu Diwani. Na hata siku nikisikia amekufa yule, amepata matatizo, amepata madhara yoyote, nitastarehe. Unajua yale mashawarma, mzee wa mashawarma napika nyumbani kwangu pale.
Sikiliza. Sikiliza.
Yaani nyumbani kwangu biriani.
Okay, sawa, huenda bwana. Unajua kila mmoja ana jicho lake kwa mtu.
Mimi nakwambia.
Sasa huenda kwako ikawa hivyo, lakini sifikiri kama iko hivyo.
Na kwa sababu sina mtu tu wa kusema kwamba ningepata hata ile njia tu yani. Na nikikutana naye yule na mchana live, sina gari tu. Mungu anijalie nipate hata pikipiki, Sheikh Khatibu na
Okay, sawa. Hana. Tunaona hapa hapa.
haina tatizo, nenda bwana. Nenda wasalimie.
Karibu. Oho, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali salama?
Wema.
Kwema, alhamdulillah.
Naam.
Naam.
Vipi hali shehe?
Alhamdulillah, namshukuru Allah tabaraka wa taala.
Ndio, naona umekaa unajisomea somea.
Nipo najaribu kupitia pitia kidogo darsa zangu hizi.
Okay.
Najaribu kuweka mambo kidogo vizuri. Naam, naam.
Unajua shehe, jana nilikuwa nimekaa na ule na Makate ule, niko nazungumza naye. Na nilikuwa nakuzungumza kwa wema tu. Cha ajabu nilipolitaja jina lako tu, subhanallah. Yaani kama mtu aliyekula mbegu ya ndimu kwenye chakula. Pale pale kabadilika, kakunja uso, kaanza kulani, astaghfirullah, anatema mate, anasaga miguu, anakuombea ufe leo kesho. Wallahi lile jambo limeniuma sana. Kwa sababu naona wewe ni mtu mwema. Kwa nini anakaa anakuombea mabaya? Mbona hakuna story yoyote ya wewe kwamba umemfanyia mtu mabaya? Tena namuuliza ubaya wake nini, ananiambia mimi simpendi tu. Yaani chuki yake inaonekana ni hasadi ya wazi kabisa. Sasa hili swala mimi nikaliona siwezi, kwa nini lazima nije nikwambie? Waswahili wanasema kwamba unapomfahamu adui yako umeshinda nusu ya vita. Sasa mimi nikahitaji hii vita uishinde. Tena hii vita ni ya kukamata panga unamfuata wewe sasa kule unachinja kabisa. She, soma siara hivyo. Mimi unanishangaza ninapokuambia wakati unacheka. Ungekuwa mtu anakuja kuniambia mimi sasa hivi nimeshakamata panga kama liko chini ya sofa na kwenda kufanya na mimi nalipiza kisasi.
Ndio kijana, nikwambie kitu kimoja ndugu yangu Khatib, ni kwamba mimi nacheka kwa sababu moja kuu kabisa. Tamanna rijalu an amuta wa in amut fatilka sabilun lastu fiha biauhadin wama mautu man qad mata qabli bidairin wala aishu man qad asha ba'di bimukhladin la'alla alladhi yarju fana'i wa yadda'i bihi qabla mauti an yakuna huwa raddi. Maneno haya ya busara ndiyo yananifanya nicheke na nifurahi. Tamanna rijalu an amuta wa in amut, baadhi ya watu wanatamani mimi nife nipate madhara, lakini hata nikifa au nikapata madhara, fatilka sabilun lastu fiha biauhadin, hiyo ni njia ambayo mimi nafahamu ni ya kila mmoja, yani sote lazima tutakufa, ni njia ya kila mmoja katika hali za namna hiyo.
Ni kweli.
Wama mautu man qad mata qabli bidairin, na hayakumfika mauti yoyote yule ambaye aliyekufa kabla yangu kwa sababu ya upuuzi au kwa ajili ya kupangiwa mipango na watu. Hakuna mtu alokufa kwa ajili ya kupangiwa mipango ya kuuawa na watu. Wala aishu man qad asha ba'di bimukhladin, na wala hayatakuwa maisha ya yoyote atakayoishi baada ya mimi kuwa nimeondoka duniani. Hawezi kuishi milele. Hakuna mtu kwamba ataishi milele hapa katika ardhi hii. Sasa shika maneno haya ya busara, la'alla alladhi yarju fanai wa yadda'i, inawezekana yule ambaye anayetamani mimi niweze kufa na kupata madhara, bihi qabla mauti an yakuna huwa raddi, inawezekana kabla sijafa mimi Inawezekana yeye akatangulia madhara.
Allahumma amin. Hiyo dua shena hiyo. Afe tu aende, afe kwa sababu yeye hana wema yule.
Na ndio maana nafahamu anna alhayata walmaut biyadillah, ya kwamba uhai na kifo yote vinatoka katika kwake Allah tabaraka wa taala.
Kabisa.
Lakini kwa kuongezea kitu cha maana sana, yukhatibni safihu bikulli qubhin faakrahu an akuna lahu mujiban yazidu safahatan faazidu hilman kaudin zadahu lihraqu tiban. Anaponizungumzia mtu mpumbavu kwa kila aina ya mabaya, kila aina ya mabaya yote ananikusanyia mimi. Mtu mpumbavu anafanya matendo ya namna hiyo, lakini faakrahu an akuna lahu mujiban, mimi mara kadhaa sipendi kuwa ni mtu mwenye kuwajibu watu wapumbavu wapumbavu wanaoeleza vitu vya kijingajinga, kunisimulia, kunizushia. Mimi nakuwa sipendi kuwajibu. Kwa nini? Nina maana kubwa. Yazidu safahatan faazidu hilman, nikiacha kuzozana nao, kujibizana nao, basi watu wenye busara kwa wale yale wanayoyasema hawa wapumbavu, kunizushia na kunisemea mabaya, wataona wao ndo wapumbavu na mimi nitaonekana ni mtu mwenye busara maadamu sijibu tuhuma zao kwa upande wangu, na mimi nitakuwa kaudin zadahu lihraqu tiban, kama jinsi unavyoona udi, kila jinsi unavyozidi kuungua ndivyo ambavyo unazidi kutoa harufu iliyokuwa nzuri.
Ni kweli.
Kwa hiyo usipate shida wao wanaponizungumzia kwa mabaya. Yule ananiombea nife, yule ananisemea mabaya, we wala usipate shida na vitu vya namna hiyo.
Niliumia sana kwa kweli.
Hapana, usiumie, usiumie.
Kwa kweli niliumia sana.
Unajua kwa nini? Idha nataqa safihu fala tujibhu fa khairun min ijabatihi sukut fa in kallamtahu farajta anhu wa in khallaitahu kamudan yamut. Nasema anapotamka maneno ya ujinga mtu mpumbavu, fala tujibhu, usije ukamjibu hata siku moja. Kwa nini? Fa khairun min ijabatihi sukut, yani ubora wa majibu ya mtu mpumbavu anapoeleza upumbavu wake ni wewe kukaa kimya, kwa sababu ifuatayo: fa in kallamtahu farajta anhu, kama utazozana naye, utajibizana naye, utamfariji, atajiona ameshinda katika lake. Lakini wa in khallaitahu kamadan yamut, lakini kama utampotezea ukaamua usimjibu chochote, basi atakufa kwa kihoro, atakuwa anashughulika sana, nafsi yake itamshughulisha sana. Kwa nini namfanyia hivi, namsemea mabaya, mbona hanijibu? Atapata shida na dhiki yeye mwenyewe. Kwa hiyo hii ni busara njema kabisa. Kwa hiyo katika hali ya namna hii, maneno haya yashike sana, yatakufaa biidhnillah tabaraka wa taala.
Unajua Sheikh, kuna umuhimu sana wa kusoma. Kama ingefanya kwangu ingekuwa mengine.
Nikumalizie kitu, a'ridi anil jahili safihi fakullu ma qala fahuwa fihi ma darra bahra alfuratu yawman in khada ba'du alkilabi fihi.
Naam. Naam.
Nasema mpuuze mtu mpumbavu tena aliye mjinga. Fakullu ma qala fahuwa fihi, kila anachokisema, kile unachosikia anasema fulani yuko hivi yuko vile, yeye ndo yuko hivyo. Ma darra bahra alfuratu yawman, haitapata madhara bahari yenye maji matamu hata siku moja. In khadha ba'dhu alkilabi fihi, hata kama wataingia majibwa katika bahari hiyo, wacheze wavuruge vuruge maji, maji yale yatabaki kuwa ni matamu tu siku zote. Katika hali za namna hiyo, ukiyashika haya huwezi kupata shida, hakuna atakayekudhuru, maneno yake hayatakuumiza, utafahamu kabisa kwamba malipo yangu kwa Allah tabarak wa taala. Ukiyashika haya, neema na faraja ipo mbele yako.
Unajua kwanza Sheikh, shukrani sana.
Naam,
Unajua licha ya mimi kuhisi kwamba tatizo nalo wewe, nimekuja kuona kumbe nafsi yangu pia nayo haikuwa vizuri. Lakini baada ya hii nimefahamu kwamba mtu unapokuwa na subira, kiukweli ni mlango wa kujizuia na mengi sana.
sahihi.
Insha Allah Mwenyezi Mungu akudumishe shehe wangu.
Amin, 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 inshallah sote pia.
Mzee wangu bwana, mimi nimekuita Nina mzigo mkubwa sana katika moyo wangu.
Naam.
Hili swala bwana, kwanza naomba nikuombe. Ni siri. Chonde chonde na kuomba mzee wangu. Ihifadhi hii. Kwa sababu hii utakapoitoa utakuwa umenivua nguo.
Naam.
Kitu chenyewe mzee wangu, mimi sina kizazi, nasumbuliwa na hilo tatizo. Nimeshapita kwa wataalamu wote, hospitali zote nimemaliza. Lakini kiukweli sijafanikiwa kabisa juu ya hili. Kinachoniumiza zaidi, kama ikatokea leo kesho nimekufa, ni nani wa kurithi hizi mali nilizokuwa nazo?
Lakini bwana mdogo, yule mtoto huwa namuona nyumbani kwako vipi?
Mustafa.
Mustafa.
Ehe. Ndiyo hicho kinachoniwazisha. Yule Mustafa sio mwanangu, sio mwanangu kabisa yule.
Aha. Hivyo unasema kweli?
Yule mimi nakwambia mama yake nimemuoa akiwa na ujauzito.
Ah.
Ndiyo. Na nilielewa kabisa ule ujauzito sio wa kwangu, lakini nilikubali nikaishi naye kwa sababu nampenda.
Jambo jipya.
Na pia hiki ninachokwambia chonde chonde mzee wangu, tafadhali.
Naam.
Naomba ulihifadhi hili. Usinivue nguo. Hii ni siri nakwambia. Hapa mtaani kote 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 hakuna anayefahamu. Nikaona nikwambie wewe, huenda ukanisaidia kwa ushauri kwa namna moja ama nyingine. Labda huenda kuna mtaalamu unayemfahamu ama daktari unaifahamiana naye ukanielekeza nikaenda kupata.
Kweli hapa umefika.
Linanisumbua sana hili.
Kuna shehe wangu namfahamu, ni bingwa kabisa wa tiba za kisuna.
Naam.
Hilo ni tatizo dogo sana.
Alhamdulillah.
Naam.
Tashukuru sana mzee wangu.
Hamna shida hilo, kama unavyonifahamu mimi ni mzee wa hekima.
Asante sana. Haya, inshallah. Mimi nitashukuru sana mzee wangu.
Inshallah, inshallah.
Asante sana.
Amin, amin.
Haya, shukrani.
Amin.
Kwa hiyo kinachoendelea katika maisha, yani maisha jinsi namna yalivyo.
Naam.
Yani kati ya unapopita zile hatua, zile hatua moja kwenda hatua nyingine, ndivyo mafanikio yako nako namna yalivyo vile vile.
Naam, naam.
Ehe, lakini ili ufanikiwe zaidi basi inatakikana lazima uwe katika hali.
Asalamu alaykum.
Wa
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh bwana. Bwana mjomba, huyu bwana ndo mzee wetu wa mtaani hapa.
Naam, sahib.
Naam, naam, naam.
Ehe, bwana Makunyanzi. Bwana huyu bwana na ukimuona hivi huyu ana jambo.
Bila shaka. Sasa hivi dakika 5 yani nimetoka kwa bwana Atibu, bwana mdogo.
Mimi nakujua wewe. Naam, ndiyo ndiyo. Naam.
Yani kuna habari nyeti, yani jambo hadhimu kabisa, yani jambo zuri sana.
Ndiyo. Naam. Ndiyo ndiyo.
Kama unavyonifahamu mimi Kibami.
Naam.
Hivi we ujinga wake ni wa kunambia mimi siri zake?
Amekwambia siri gani?
Yani bila shaka kumbe ule mtoto Mustafa sio mwanaye.
Eh?
Kweli kabisa. Yani haijapita hata dakika 2.
Khatibu huyo?
Yani kumbe ule mkewe alimuoa na mimba.
Naam.
Lete vitu. Atibu mwenyewe si ndio huyo hapo?
Ehe. Salamu alaykum wa rahmatullahi. Sheikh Khatibu, kumbe mwana Mustafa sio mwanao?
Mzee, ndo nini unafanya sasa hivi?
Ala, kumbe wewe huna kizazi Sheikh. Sisi tunakuita baba Mustafa tunajua wewe ni mwanao bwana.
Mzee, mimi nimekwambia nini na unakuja kufanya nini mzee? Mbona mimi nakwambia najua una busara.
Subiri kidogo. Subiri Khatibu. Hekima lazima tutumie.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Mzee aje kunitangaza.
Hekima sasa. Huyu ni mzee mtu mzima.
Mimi sijamwambia mzee ili aje kunitangaza.
Subiri tuambie Sheikh. Huyu ni mzee mtu mzima ana busara zake.
Mtu mzima kitu gani? Mimi nimemwambia hakuna hekima, mimi nimemwambia huyu ingali tu.
Haya yanapotokea inabidi tuyasuluhishe kihekima. Sheikh Khatibu, usifanye hivyo Sheikh Khatibu, subiri kwanza, subiri.
Mzee, mimi nimekwambia kweli ili wewe uje kunitangaza.
Subiri kidogo, subiri kidogo.
Kwa nini unakuwa hivyo?
Subiri kidogo, subiri kidogo. Haya ndio mambo. Subiri kwanza, subiri.
Asalamu alaykum. Wa alaykum salam.
Salamu alaykum.
Vipi, kuna nini tena hapa?
Sheikh, afadhali ulivyokuja. Hapa amekuja bwana Kibamiza. Bwana Kibamiza amekuja kuchotea habari. Sisi tuko na mjomba wangu tunazungumza masuala ya kimaisha. Bwana Kibamiza amekuja sana na habari mpya, ametuambia kwamba kumbe bwana Khatibu yule mke wake amemuoa aliyekuwa na mimba, tena mimba yenyewe cha ajabu sasa sio ya Khatibu.
Huyu mzee muongo sana, mnafiki sana huyu mzee. Sasa hii inahusu nini?
Kwa hiyo Khatibu tunamuita baba Mustafa, yule Mustafa sio wa kwake.
Mzee, mimi niko najua wewe una subira, una hekima mzee wangu.
Khatibu subiri, subiri, subiri. Khatibu subiri tumsikize Sheikh, Sheikh.
Kwa nini unanifanyia hivi?
Subiri tumsikize Sheikh. Subiri.
Khatib, ulimwambia huyu mzee siri zako?
Ndiyo mzee, yani unajua shehe, mimi nimemfuata nikamwambia, nikajua ni mzee mwenye busara ili anisaidie hata kwa ushauri.
Sasa sikiliza nikwambie katika maneno ya busara. Idha almar'u afsha sirrahu bilisanihi walama alayhi ghayrahu fahuwa ahmaq. Ma daqa sadru al-insani an sirri nafsihi fasadru alladhi yustawda'u sirra adyaqu. Idha daqa sadru al-insani an sirri nafsihi, Iwapo kifua cha mwanadamu kitashindwa kuhimili na kubeba siri za nafsi yake mwenyewe, walama alaihi ghairahu fahuwa ahmaq, na kisha hizo siri akampa mtu mwingine na akaanza kumlaumu kwa kuzieneza siri zake mtu huyo, basi huyu afahamu ni mpumbavu.
Shehe, lakini mimi nimeomba kama ushauri.
Kwa sababu ifuatayo: ma dhaqa sadru lmari an sirri nafsihi, hakitaweza kushindwa kuhimili kifua cha mwanadamu kutokana na siri zake mwenyewe. Fasadru alladhi yustawdau sirra adyaqu, basi fahamu kifua cha yule ambaye unayempa na kumwelezea siri zako kitakuwa ni dhaifu zaidi, hakitaweza hata dakika moja au sekunde moja kuhimili na siri zako, kwa kuwa umeyasema mwenyewe kwa ulimi wako. Usimlaumu huyu mzee, laumu ulimi wako uliotoa siri zako, na lau kama utayazingatia haya, siku nyingine huwezi kupata madhara.
Umesikia usia wa shehe, maafa lisani, kifo cha ulimi.
Wewe tunakaa wawili nakwambia
Umetoa siri yako mwenyewe, ukuweza kumeza kifuani kwako.
kumeza kitu gani mtu mzima unahangaika?
Mimi siwezi kumeza na ni habari zako bana. Siri ni ya mtu mmoja, siri sio ya watu wawili.
Wewe inabidi ufike pale mapema siri. Sasa wale wakulima wanapoleta bidhaa pale wanakukuta wewe upo, unanunua ile bidhaa yao. Sasa soko linabakia kwako. Wao wanapokuwa wameshaondoka, yule anayeuza kwenye magenge, kwenye masoko madogo anakukuta wewe pale. Sasa bei,
Lakini faida ipo.
Ala.
faida itakosaje?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ah, salamu warahmatullahi.
Sheikh Ibrahim, upo Sheikh?
Heri heri.
Ala, Ibn Taymiyyah. Mashaallah. Aya, Jubli kasri.
Bwana upo?
Miti lazima ikatwe.
Muhimu.
Sana. Sheikh Khalid vipi?
Muhimu.
Yalla.
Khairi.
Heri.
Sasa bwana, karibu.
Asante, shukrani. Alhamdulillah khairi.
Tupo bwana.
Nashukuru jamani, lakini nasikitika dunia haijabadilika bado. Japo wenzangu wengine wanaibadilika, ila mimi naona haijabadilika.
Vipi tena?
Kuna watu jamaa wanaomba kiasi hiki. Yaani watu ulijuaje kama Musa? Yaani hakuna yani ni mtu anaomba anaomba anaomba, yaani mtu uniombaomba ni kero.
Yaani mimi nilipokuwa natokea huku, nilipokuwa natokea hivi. Yes, napenda kukaa pale pembeni. Nikajua umeshakutana naye.
Nimekula kizinga kimoja cha maana. Bwana, hakuna watu wanaomba bwana. Yaani ni omba omba omba. Yaani kila siku yeye ni mtu wa kuomba, ni kila siku yeye ni mtu wa kuomba. Yaani kinachomtofautisha kati yake yeye na wale wanaomba barabarani, kutoka tu huku mitaani kwenda kukaa barabarani kuwa anaomba omba. Sasa imekuwa ni kero. Yaani ni kero, ni mtu wa kuomba.
Unajua Mwenyezi Mungu ametufundisha akasema, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msibatilishe sadaka zenu kwa masengenyo na maudhi.
Naam.
Shehe, sio kwa huyu.
Sasa huyu mmemsaidia mmoja tena kumsema hapa.
Bana shekhe. Bwana huyu amezidi bwana.
Sio kwa huyo.
Hatari. Ila hicho kifaa hujakutana macho, mimi ni kifaa maalum kwa ajili ya kuomba.
Mimi nasema hivi, yani mimi mtu kama yule akija kwangu, yani maji yale ya ugali ambayo mke wangu anasongea ugali, basi mimi naongeza maji, anageuka maji.
Na. Naam. Ndio. Wewe bwana na mimi nakwambiaje, asiyefunzwa na wazazi wake ulimwengu utamfundisha.
Namfunza maisha. Utamfundisha.
Jamani, tafadhalini kidogo.
Naam.
Mimi nimekusikilizeni vizuri sana katika habari zilizokuwa zikizungumzwa hapa.
Naam.
Hapa kuna wajihi mbili, kwa maana kuna mambo mawili hapa ambayo ni muhimu sana, lazima muwe makini ndugu zangu.
Tayib. Naam.
Mimi binafsi nina jambo zuri sana la kupeni nyinyi mpate kulielewa, lakini
Tayib.
Naam.
mkilizingatia vizuri, lakini kadhalika pia iwe ni taarifa imfikie huyo Bwana Musa. Raaitu alqana'ata ra'sa alghina fasabartu biadhyaliha mutamassikin fala dha yarani ala babihi wala dha yarani bihi munhamiki fasirtu ghaniyan bila dirhamin amurru ala nnasi shibha almalik.
Naam.
Hebu ntazameni mimi namna nilivyo. Raaitu alqana'ata ra'sa alghina, nimeona sala la kukinahi kwa maana ndio utajiri mkubwa kuliko utajiri wa aina yoyote.
Naam. Tayib.
Fasabartu biadhyaliha mutamassikin, basi nikafanya subira kutokana na madhila na dhiki na shida nilokuwa nayo. Mimi ni mtu wa kufanya subira katika hali za namna hiyo. Fala dha yarani ala babihi, hakuna huyu ambaye alishawahi kuniona mimi katika mlango wake nikimgongea na kumwomba chochote.
Wala dha yarani bihi munhamik, wala huyu hajawahi kuniona nyumbani kwake nikimpigia magoti na kudhalilika ili nipate kile alichonacho. Sijawahi kufanya kitu cha namna hii. Fasirtu ghaniyan bila dirham, matunda ya mimi kuwa katika hali ya namna hiyo, nikawa ni tajiri nisiyokuwa na fedha. Amurru ala nnasi shibha almalik, nikawa napita kwa watu wakiniona mfano wa mfalme, wakiniona mtu nina pesa nazo, lakini kumbe sina kitu bwana, katika hali kama hizo.
Allah.
Nini lengo? Sababu nimeficha dhiki zangu na nimekinai na kutosheka katika hali niliyokuwa nayo.
Ewa.
Na ndio maana mmoja katika wasemi akasema, idha ma kunta dha qalbin qanu'in fa anta wa maliku dunya sawa.
Ewa.
Pindi ambapo utapokuwa ni mwenye moyo unaokinai na kutosheka kutokana na hali yako uliokuwa nayo, basi wewe na mtu aliyomiliki dunia, mwenye vitu vyote duniani, utakuwa sawa sawa, maadamu moyo wako unakinai, unatosheka na hali yako.
Naam.
Sasa huyu bwana Musa leo mnamsengenya, mnamsema kwa sababu ya kuomba kwake, inaonyesha namna gani na yeye hakuweza kuhimili na shida zake mwenyewe.
Naam.
Kabisa.
Na ni kweli.
Hili ni jambo baya sana.
Ni kweli kabisa.
Unajua sio kwamba labda sisi hatuna shida. Mimi nina shida zangu, naweza nikakwambia Sheikh Ibra, nikachukua kila kitu ulichokuwa nacho na bado nisitosheke.
Naam. Allah.
Sasa kuna muda mwingine lazima uwe strong, uvumilie kwa yale yanakukuta. Hakuna haja wewe ukishapata matatizo basi mtaa mzima wote wajue kwamba wewe una kitu na hiki. Hapana, lazima kuna mambo mengine strong. Wewe unafikiri sisi hatuna shida? Sisi tuna shida zetu.
Na ndio maana anasema ukiyashika haya fadhila, neema na madhila kama haya hayawezi kukusibu.
Tayyib.
Kwa hiyo ni vizuri sana kukinahi na hali yako.
Mimi niseme taarifa.
Inshallah.
Shekhe, ujumbe umefika. Shukrani sana. Lakini mimi ninachosema
Inshallah.
Jazakallahu khair.
ujumbe umefika.
Inshallah.
Huu mguu unaotoka hapa ni moja kwa moja. Tena nimemnuia kabisa kwa dhati. Nikamfikishia ujumbe. Huwezi kuwa omba omba kiasi
Naam.
Sasa ili tumfikishe vizuri, acha twende.
hicho bwana. Na wewe unaunga tena.
Na mimi naondoka.
Na wewe umo.
Acha baki.
Haya bwana.
Katika kanuni ambayo tunaisoma siku ya leo ni kanuni ya kinaya,
Naam.
na tunasema alkinayatu lafdhun utliqa wa urida bihi lazimu ma'nahu ma'a jawazi iradati dhalika alma'na, lakini tanqasimu alkinayatu bi'tibari almukanni anhu thalathata aqsami.
Hodi Sheikh. Hodi. Hodi.
Karibu, karibu Sheikh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Hali yako Sheikh?
Khair khair.
Habari ya saizi?
Khair, alhamdulillah. Hali bwana.
Salama alhamdulillah.
Naam, naam.
Naam Sheikh.
Naam.
Sheikh, samahani bana.
Naam.
Samahani sana Sheikh wangu. Kama nitakuwa nimekukosea naomba unisamehe Sheikh. Wewe ni shekhe wetu hapa mtaani na tumekuwa tunapata fatwa nyingi sana kutoka kwako wewe. Kwa hiyo nimekuja nataka ufumbuzi wa matatizo yangu. Shekhe, mimi usiku wa jana nimelala kazini, lakini nimerudi hapa nyumbani hapa nimekuta nyumba yote nyeupe kabisa, yani hakuna hata kitu hata kimoja. Najaribu kuwauliza majirani, naambia jamani, mke wangu yuko wapi? Wanaambia mke wako jana alichukua kirukuu akaja hapa akachukua mali zote, yani kitanda, godoro, makabati, masofa na kitu, kisha kaondoka.
Lakini haya yametokea kwa sababu hata mwanzoni alikuwa anasema kwamba yeye ameshachoka maisha yake maskini, na ipo siku atakuja kuondoka mimi nikiwa sipo.
Subhanallah.
Kiukweli shekhe, mimi yule mwanamke nilimpenda sana zaidi ya kumpenda.
Subhanallah.
Wallahi nilimpenda sana, Mungu ni shahidi, anajua hilo. Na yeye pia alidai kwamba ananipenda zaidi ya kunipenda, na akaniambia hatoweza kuwa na mwanaume wa aina yoyote yule katika maisha yake. Kiukweli kwa mtazamo wa hali ya kawaida tuliweza kupendana sana, tuliishi maisha mazuri sana yani. Ikafikia mpaka pahala mimi nilikuwa nimegombana na mama yangu. Mama yangu alikuja kunitembelea, lakini yule mwanamke akasema kwamba mama yangu mimi ni mchawi, na mimi kwa sababu nilivyompenda mke wangu kweli kabisa nikaweza kumfukuza mama yangu, na nikasema kweli mimi nitaweza kuishi na wewe kwa mapenzi ya dhati, na akanihakikishia kwamba hataweza kumpata mwanaume mwingine zaidi yangu mimi. Lakini leo hii inatokea namna hii, na mimi nimeweza kumpa moyo wangu wote mke wangu, lakini ndio anakuja kunifanyia namna hii. Nashangaa yale mahaba yako wapi? Yale mapenzi yako wapi? Yale alikuwa akidai kwamba mimi ndio wake wa kufa na kuzikana yako wapi? Na mimi nilitoa nafsi yangu yote kwa ajili yake, nilikuwa nikihangaika huku na huku kwa ajili yake, lakini leo hii kaanza kunitelekeza.
Pole sana ndugu yangu.
Nini cha kufanya? Nifanyeje mimi niweze kumpata mke wangu? Hali kama hii inanitokea.
Subhanallah. Cha kwanza Sheikh wangu, kwanza pole sana katika hayo ambayo yamekukuta, lakini kitu kimoja cha msingi ambacho mimi naweza kukuambia, idha qalat imra'atu annaha satuhibbuka ila al-abad wa annaka zainu rijali fala qabla kana ahad wala ba'daka sawfa yakunu ahad fala tatma'innu ilayha kathiran fa inna ad-daqiqata 'inda an-nisa'i abad. Tunasema maneno haya ya busara sana, natakiwa uyashike kwa umakini mkubwa. Idha qalat imra'atu annaha satuhibbuka ila al-abad, mwanamke ikitokea siku yoyote akakwambia kwamba atakupenda milele mpaka maisha yake yote, wa annaka zainu rijali fala qabla kana ahad, na akasema wewe ni katika wanaume wazuri wanaopendeza wanaofaa, tena wanaume wenye tabia nzuri, kabla yako hajawahi kumwona mwanamume mwenye tabia kama hizo, yani mwenye tabia njema na nzuri kama hizo. Wala baada saufa yakunu ahad, wala baada yako hajawahi kumwona mwanamume ambaye alikuwa mzuri, mwenye tabia nzuri, mwenye sura nzuri, mwenye maumbile mazuri. Mwanamke akikwambia maneno ya namna hii, fala tatmainnu ilaiha kathiran, usije ukabweteka na sifa hizo ambazo tazikumwagia huyo mwanamke. Kwa nini? Fa inna daqiqata inda nisai abad, kwa sababu dakika moja kwa mwanamke ndiyo hiyo milele anayoizungumzia. Kakudanganya, kakwambia milele.
Shida ni kweli shekhe yangu.
Sasa haya ndio yale maneno ambayo tunasema almar'atu hadiqa, mwanamke ni sawa na bustani. Ahyana tatahawal ila sahara, wakati wowote inaweza kubadilika na kuwa jangwa. Sasa inapobadilika na kuwa jangwa, la tasluhu illa lizaraati sabbar, basi jangwa kwa namna lilivyo huwa halimei katika jangwa hilo isipokuwa ni miti yenye majani machungu, kwa maana shubiri, pamoja na miti yenye miba ndio inamea katika jangwa, katika hali za namna hiyo.
Shekhe, hayo unazungumza mimi yananigusa sana shekhe. Wallahi, yani ndoa yangu sasa imeshakuwa ni shubiri tena.
Naam,
Ni miba mitupu ndani ya ndoa yangu.
subhanallah,
Sina pa kuweka uso wangu. Na uenda wapi ndugu zangu? Mimi nimeshawakana, mama yangu nimeshamfukuza shekhe.
subhanallah.
Mimi sikutaraji kwa mapenzi ambayo tulikuwa tunapeana, kwa maneno ambayo alikuwa ananiambia kwamba hataweza kumpenda mwanaume yoyote yule, na mimi nikaitoa nafsi yangu kwa ajili yake.
Na hatari moja tu ambayo naiona, umegombana na wazazi wako, umegombana na baadhi ya ndugu zako, kisa ni mwanamke huyo.
Leo hii hakika shekhe,
Sikiliza maneno ya busara katika haya ninayokuambia. Min fitnati niswani kam yasi lfata amra lilahi bitaati shaitan walisu laulahunna lam yakun bai'an lirruhi minhu biabkhasi lathman qabil laulahunna lam yaqtul akhan wala radiya bidhilli walisyan wabihinna sara liadama maa yusufa fima hakahu Allahu fi lquran wakadha haruta bibali munkisin wa mu'liqin birrijli fi ljiz'an fatara albala minhunna yati walwafa minhunna la yati mada alazman Fakun mastata'ta minan nisa'i bimu'zilin inna an-nisaa habailu shaitan. Nikwambie maneno haya ukiyazingatia yatakuwa na busara sana upande wako. Min fitnati niswan kam yasi alfata amra alilahi bitaati shaitan, kutokana na fitna na vitimbwi vya wanawake, mara ngapi mtu anamwasi Allah tabaraka wa taala kwa kumtii shetani. Walisu laulahunna lam yakun bai'a liruhi minhu biabkhasi alathman, na wezi kama si uwepo wa wanawake wasingeuza roho zao kwa thamani ndogo. Lakini kadhalika Qabil laulahunna lam yaktul akhan wala radiya bidhulli wal isyan. Qabil kama wasingekuwa wanawake, bas kadhalika asingemuua ndugu yake, lakini kadhalika wala asingeridhia udhalili na maasi aliyoyafanya kwa Allah tabarak wa taala. Lakini pamoja na hayo, wabihinna sara li adama ma'a Yusufa, kutokana na wanawake tazama yaliyomtokea Nabiyullahi Adam, na kwa sababu ya wanawake tazama kilichomtokea Nabiyullahi Yusuf, fima hakahu Allahu fil Quran, katika namna alivyosimulia na akaelezea Allah tabarak wa taala katika kitabu cha Qur'an. Sasa mwishoni kabisa mimi nitakwambia fakun mastata'ta minan nisa'i bimu'zilin. Yashike maneno haya ya mwisho. Fakun mastata'ta minan nisa'i bimu'zilin, jitahidi sana kuwa ni mtu ambaye unaichukua tahadhari kubwa mno kutokana na wanawake. Inna nisaa habailu shaitan, kwani hakika wanawake ndiyo kamba anayetumia shetani kuhakikisha kwamba anawatoa watu katika reli na kuwapeleka katika mabaya. Tazama leo umemfukuza mzazi wako, umegombana na ndugu zako, kisa ni mwanamke, na alikuahidi kwamba atakupenda mpaka milele, lakini mwishoni kakukimbia. Bila shaka nikwambie kuwa makini sana katika haya nilokuambia, na ukiyazingatia vizuri Allah tabaraka wa taala atakuongoza inshallah.
Shukrani sana Sheikh.
Naam.
Shukrani sana. Mimi nilichoenda kukifanya kwa mazingatio ya maneno yako, inabidi nikaombe radhi ndugu zangu, nikawatake msamaha, na zaidi ya yote nimtake msamaha mama yangu ambaye niliweza kumfukuza kwa ajili ya upendo wa kumpenda mke wangu, na leo hii ndio yanatokea haya. Na hayo uliyozungumzia, kwa hakika nimekubali kwamba wanawake ndio kamba ya shetani.
Tayeb, inshallah.
Sheikh, shukrani sana.
Pole sana.
Lakini
Pole sana. Usijali.